Watazamaji wetu, tunawakaribisha kwa ibada ya siku ya leo, ikiwa ni siku ya Monday, na tunaamini ya kwamba Mungu amekuhifadhi. Hebu na tuombe. Tunakushukuru Baba wa mbinguni kwa sababu ya uaminifu wako, na tunapoendelea na ibada ya siku ya leo tunajikabidhi mikononi mwako. Hata mnenaji atakapokuja, Bwana umtumie jinsi upendavyo. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo mlango wa 21, tuanzie mstari ule wa 12 mpaka 17. Neno la Mungu lasema, Jesus entered the temple courts and drove out all who were buying and selling there. He overturned the tables of the money changers and the benches of those selling doves. "It is written," he said to them, "My house will be called a house of prayer, but you are making it a den of robbers." The blind and the lame came to him at the temple, and he healed them. But when the chief priests and the teachers of the law saw the wonderful things he did, and the children shouting in the temple courts, "Hosanna to the Son of David," they were indignant. "Do you hear what these children are saying?" They asked him. "Yes," replied Jesus. "Have you never read, 'From the lips of the children and infants, Lord, have called forth your praise'?" And he left them and went out to the city of Bethany, where he spent the night. Wakati huu ningetaka kumkaribisha mnenaji Mchungaji Joel, karibu utuletee neno la siku ya leo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji. Kama ambavyo tumesomewa kwenye maandiko matakatifu, ni baada ya Jumapili ya Mitende na Yesu Kristo anaenda kwenye hekalu na biashara ilikuwa imenoga, and we see Jesus overturning the tables, na kisha kuna mambo ambayo anafanya during the Passion Week, and in these specific verses anaongea kuhusu mambo ya kipekee na anafanya mambo ya kipekee katika maisha ya mwanadamu, na kama ambavyo ilikuwa imetabiriwa, he is coming, the person who is going to save people. Na maandiko inasema the blind and the lame were brought to him, na wakaponywa kwa sababu he is all powerful. Janga ambalo limekumba taifa letu, kwa Yesu sio kitu. Kwa Yesu kuna uponyaji, kwa Yesu kuna nguvu, na kama ambavyo ilitabiriwa, amekuja na jina lake liko na uwezo, liko na nguvu. Na kwa hivyo wakati ambapo tunasumbuka tukitafuta suluhisho, the Bible says by his power we are healed. Mtazamaji wangu, vipofu wakaponywa, and the lame walked again because he came, yeye ambaye alitabiriwa. Ningalitaka kuomba na wewe kwa ajili ya neno. Mtazamaji wangu, namuombea baraka na fanaka kutoka kwako Yesu Kristo. Wewe ambaye uliponya viwete na vipofu, umponye katika jina la Yesu Kristo, na uponye nchi yetu na utupe amani katika jina takatifu la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini, amen. Mtazamaji wangu, zidi kuwa pamoja nasi tukifuata mambo ambayo yalifanyika during the Passion Week, hasa wakati ambapo tunaelekea kusherekea Pasaka. Ubarikiwe, uwe na wakati mwema, tuonane kwenye kipindi kijacho.